Tukiachana na haya ni kwamba biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Gizani, mtaa wa California, Kimumu, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya mwanafunzi aliyekuwa anatarajiwa kwenda Finland kwa masomo zaidi kuuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Kevin Sirem, mwanafunzi aliyekuwa anatarajia kusafiri kwa masomo zaidi, alidungwa kisu shingoni eneo la California, mtaa wa Kimumu. Naye Samuel Ndirito naye akawa ni mwenye kudungwa kisu mara 13 katika mtaa wa Macharia, kaunti hiyo ya Uasin Gishu.
Akakuja akajitafutia kibarua town hapo, akasema kuliko nikaange nyumbani bure kabla haijafika niende Finland, wacha nijitafutie kibarua. Akakuja akasema wacha nikodeshe nyumba. Kumbe ndio kukodesha ndio anawawa kweli, na ni mtu hana kitu kweli kweli kabisa.
Ikiwa sasa hawa watoto ni matumaini wetu siku za usoni, ambaye mama huyu analia anasema ameuza kila kitu na baadaye hakuna chenye atapata. Ni uchungu sana. Tunalilia serikali yetu, serikali yetu ya wodi hii. Hakuna kweli kitu ambaye inafanyika ambaye serikali haijajua. Mbona wasitusaidie? Mbona wasitusaidie? Hapa imekuwa na utovu wa usalama kwa muda mrefu sana, haijakuwa saa hii.
Kwa kweli hapa kumekuwa na shida ya usalama kwa sababu kitu ya kwanza kuna giza sana kuanzia ukiingia barabara utokee barabara pale. Watu wamekuwa wakipigwa, wananyang'anywa vitu. Hata kitu 6 months ago kuna msichana alifuatwa saa 3 usiku hapa, ameshuka tu kwa matatu, na hao watu walikuwa wanataka kumnyonga, walimfuata mpaka pale akaokolewa.
Mimi baba yake hayuko na mama yake hayuko. Sasa mimi huwa nalea tu kama mtoto yangu kawaida. Hata ni uchungu sana sababu juzi tumeuza shamba tukitaka tu aende Finland kweli. Sasa tumebaki tu maskini, sio mtoto, sio shamba, sasa tutafanya nini kweli?